JJ, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Mimi naitwa Seno Mare, kipenda unaweza kaniita Run Town eh. Hapa tuko kwenye leo kulikuwa na mechi kati ya Dragon na FC Ituri Boys eh, ambapo leo ndio ilikuwa mara ya kwanza ya timu hizi kucheza mechi, ingawa kwa sababu ya baridi ambayo au snow ambayo iliweza kuanguka miezi michache iliyopita. Lakini hapa tuko na mmoja kati ya wachezaji wa Ituri Boys na tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Eh bwana, mambo vipi bro?
Ah, salama salama bro.
Uko sawa?
Niko sawa vipi?
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Tupasi.
Tupasi.
Yeah.
Ah, wewe ni mchezaji wa Ituri Boys, right?
Ndio kabisa.
Leo ndio imekuwa mara yenu ya kwanza kucheza mechi ama mmewahi mmeshacheza mechi?
I think hii ni match ya tatu ya Ituri Boys na no, hii kutoka, I mean kutoka snow ianguke, hii ni match ya kwanza hii.
Mechi ya tatu tangu snow ianguke. Hii ni ya kwanza.
Yeah.
So kwa upande wenu mlifanya mazoezi kabla ya kucheza mechi ama hamkufanya mazoezi yoyote yani?
Zoezi tulifanya kabisa.
Zoezi
Yeah, kwa sababu mchezaji hawezi fika kwenye kiwanja na hujafanya zoezi yoyote.
leo mmepigwa mabao 3-2. Unaonaje sababu inaweza kuwa ipi ambayo kwa upande wako kama unavyoona unafikiria ni sababu ilikuwa ipi mpaka mkapigwa magoli 3 kwa dakika za kwanza kwanza?
Basically unajua mpira ni maviringo, haujuake nini kitakachotokea. So the more you play, na ndio hivyo hivyo jinsi unavyoona nini kinachoendelea kwenye kiwanja. So tulicheza, mistake zilikuwa kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku sasa tulitoka first half tukasema acha tuende nje tuongee, tuone wapi mistake zipo, alafu tuifix. Kwa hiyo tulienda nje tukafix mistake, na ndo hapo ukaona tukapata goli mbili. So I think next time we can do better.
Mtawaita tena?
Yeah, lazima kabisa, hatuwezi enda bila kuwapiga. I mean watupige alafu tuwaache hivyo hivyo.
So nimesikia hii sio mechi ya kwanza nyinyi kucheza nao na wamewahi kuwapiga tena saba sijui kungapi, lakini tena leo mmepigwa 3-2. Kwa nini? Nini?
So ni hivi, hii ni mechi ya tatu kucheza na FC Dragon. Mechi ya kwanza tulichezaga nabo tukawapiga hapa hapa kwao, tuliwapiga I think 4-2. So mechi ya pili tukacheza hapa, ilikuwa kwenye snow kabisa, snow ilikuwa sana. Hata mimi mwenyewe sikuchezaga, nikawa nilicheza sana, nilikuwa kama dakika 3 hivi, maana nilikuwa niko all the time kwenye najificha za so baridi sana na you know.
Baridi sana.
So kwa hiyo hapa jamaa inaonekana baishazoea hizo baridi zao, na sisi tunatoka sehemu tofauti, kwa baridi ilikuwa ya mingi, kwa hiyo tulicheza ile siku but it wasn't a good game. So leo tulikuja tena, unajua basically practice tunafanya, lakini season ilikuwa yote winter. Kwa kwenye winter unajua zoezi haufanyagi sana sana, lakini mnafanya kwa hata na kipande wale wa jamaa jinsi walivyotupiga, but unaweza ona second half walikuwa wote wameshachoka tayari.
Ndio kweli.
Yeah, so kwa hiyo tulicheza tukafix mistake tukakomboa goli mbili, but yeah, so next time I think tutafanya vizuri sana kabisa.
So huyu refa aliyeongoza hii mechi leo alikuwa ni refa kutokea kwenye timu gani au ni timu gani ambayo alichagua?
The refa ni wabo FC Dragon.
Wow.
So
So hamkukuwa na wasiwasi kuhusia labda angependelea upande mmoja?
referee yuko sawa but anakosa confidence, yaani hana confidence wakati anavyofanya kazi yake. Tuseme unajua kama mchezaji anaumia na balo inaendelea, lazima kwanza afadhali mchezaji mmoja apige mpira nje au mpira waendelee kucheza waendelee kucheza. Sasa mpira ikipita nje ndo hapo sasa nani ndo hapo sasa refa anafikaga anastopea anaenda na ule mchezaji au wapige mpira nje. Sasa referee yeye anafika anasimamisha mpira pale pale kwenye kwa miguu ya mtu mwingine na hajui kama mpira wataanzia wapi. So ilikuwa mistake kidogo yenye referee kwa na ingine naweza sema referee wakati uko kwenye kiwanja wewe ndo king, wewe ndo unaongoza yani watu wote. Firimbi gisi inavyoenda ndio gisi unaongoza wachezaji. Sasa unapata referee wakimlalamikia, unaona kama like ana kama woga. Wewe uko refa, uko na yellow, uko na red card. Wakukutishia mwenye nafika bila respect yote, uko ukimpa yellow wa kwanza atajua du, hapa nikifaa vibaya nitapata red. Ndio hivyo. So anastahili confidence, lakini sio refa mbaya sana. Yeah.
So baada ya hapa mnajipanga kucheza na kina nani?
Na baada hapa so kila kitu tunapangaga kwenye group. Viongozi wapo.
Watatuambia mechi gani itakuwa next, alafu hapo ndo tunaenda tunacheza ile game.
Hivi jina Ituri Boys, hiyo Ituri Boys inamaanisha nini hilo jina?
Yeah, Ituri Boys hii ni wa vijana wa kutoka, ukisikia Kongo sehemu inaitwa Ituri, ndo hawa vijana wenye wanapresent hii timu. So ni wale wa kutoka, kama kuna wengine hawajui Ituri, lakini wengi wanajua Bunia. So ukienda Kongo partie ya Bunia kuko maji kubwa pale inaitwa Ituri. So ile Ituri ndo inakuwa na presente ile Bunia. So Ituri Boys ni wale wa vijana wa kutoka partie ya kule.
So na nyinyi mnaishi hapa hapa Dayton Ohio.
Hapana, tuishi hapa. Tunaishi sehemu tofauti. Wachezaji wetu wengine wanaishi Pennsylvania, wengine wanaishi Kentucky, wengine wanaishi Tennessee, wengine wanaishi Florida. Kama kwa jamaa pale ame drive like I think 14 hours.
So inakuwaje hiyo? Kwa nini inakuwa hivyo?
Ni upendo. Unajua upendo watu wana create kupitia njia tofauti. So hawa vijana wa Ituri Boys ni wale watu wenyewe walikuwa tayari wanajuana toka Afrika. Ko wakati walikutana hapa wakasema, du, tunajuana, mbona tuko watu zaidi ya 20 wenye tunajuana, wa vijana wenye tulikuwa tunacheza timu moja. Vipi tunaweza weka timu tukue nakutana afadhali hata kumwezi mara mbili au mara tatu tucheze game. Kwa wa vijana wakasema ndio, wakafanya waka create WhatsApp group. Baada ya ku create WhatsApp group wakaungana, wakaanza kuongelea mule, wakapanga jinsi ya kuuza majezi, wakapanga jinsi watajiandaa, wakajiandaa vizuri. So timu ilianza I think 2021 ndo timu ilianza. So wa vijana bado wanaendelea vizuri. Kupigwa ni part of the game. Kuna game zingine tuna win, zingine tuna lose, ndo hivyo tu kama kawaida ya mpira. Yeah.
Naelewa sana. So una lipi la kusema, chochote kile cha kuongezea zaidi?
Ya mimi naweza sema shukurani kufika hapa, hakuna kingine cha kuongeza. Shukurani kufika hapa, tumeenjoy game. Next time tutaface wa jamaa tena. Hope this season tena tutawarudilie.
Safi sana. Mimi niseme asante pia bro.
Poa poa kabisa.
Asante sana.
Pamoja.
Tuonane. Yeye bwana, huyu alikuwa ni mchezaji wa Ituri Boys ambaye tulikuwa tunapiga naye mastori sasa hivi hapa. Oh, huyu ndo kocha eh? Eh bwana kocha, mambo vipi bwana?
Poa, vipi habari?
Fresh sana.
Karibu sana. Asante.
Asante sana. Unaitwa nani?
Kwanza ninaita Ibrahim Shake.
Ibrahim Sheikh.
Ndio.
So Ibrahim Sheikh, wewe ndo kocha wa Ituri Boys. So tangu Ituri Boys ilipoanzishwa, I mean hii timu ya Ituri Boys ilipoanzishwa, wewe ndo ulikuwa kocha ama kulikuwepo mwingine kabla yako?
Yes, mimi ndio. Mimi nilikuwa mchezaji zamani ya so coach tulikuwa nazo. Nilikuwa mchezaji kisha nikakuwa mmoja wa komite, yani kose wa timu. Wakati coach wetu aliacha kuwa mmoja wetu, ndio nilipata nafasi hiyo, wachezaji wakachagua mimi niweze kuwa nafasi hizo.
Okay. So wewe unafikiria ni kipi kiliwavutia au kiliwafanya wachezaji wakakubali kwamba huyu ndo anafaa kuwa kocha wetu kwa sasa?
Si hapa mimi kufanya kazi ya coach, niliwahi kufanya toka zamani toka Afrika Uganda.
Wow. So wengi wanakufahamu.
Ya wanifahamu, nilifanya kazi za referee mwaka 6 ya kisha nikakuwa kwa second team la B junior, nikafanya mazoezi na watoto kadogo mpaka wakifika mara tatu finali wakabeba kikombe, so ndio walinichukua pia niweze kuwa mmoja wao pia.
Wewe ni mtu mkubwa kiasi hicho eh? So hawa vijana unajua, yeah, njoo hapa. Ye, tumerudi tena. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko safi?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Terry.
Ya?
Terry.
Cherry.
Yes.
Safi. Wewe nimesikia kwamba timu yenu mmegawanyika, yani kuna wale wanaoishi state zingine zingine tofauti tofauti. Wewe umetokea state gani?
Kwa kiukweli mimi wenzio naishi Pennsylvania, lakini kwa kiufupi si waga tunajenga timu ambao kila mtu ako mtu state tofauti sana. Wengine wanaishi Michigan, wengine sijui Pennsylvania, Tennessee, Kentucky, Ohio, yani tuko tofauti sana. So siku ya game waga tunajiita, afu kila mtu ana travel, yani inakuwa long travel. So
So mimi unajua kuna kitu sijaelewa. Ina maana huko kama wewe umetoka Pennsylvania, huko Pennsylvania hakuna watu wengine kutokea huko Ituri?
Ituri kuna timu ya Ituri iko timu iko mengi kule, kuna timu ambayo nacheza nao, lakini sasa hiyo timu ni ya mjini hasa, hiyo ni ya mjini.
Yaani kuna Ituri Boys za mingi, lakini kuna ile ambayo lazima mjichange ndo mcheze.
Yeah, timu ambayo nacheza nao, timu yangu binafsi ni inaitwa Lancaster FC, ndio timu ambayo nacheza nao. Sasa hiyo Ituri Boys ni wale wanao tunaongea nao lugha moja, so sisi tunaishi state mingi, yani state tofauti sana, so tukiwa
So kwenye hizo state mko wachache wachache.
sana sana kama huko Lancaster tuko watu watatu tu ya afu Tennessee wako watu kama wanne, yani tunatokeaga mbali mbali sana, so inakuwa una travel tu.
So haujawahi kuona kama hii na inaweza kukutatiza
No, si kwa yali yetu tunataka tujenge kitu fulani ambao itafaidika, yani uzazi wetu huko chini, sio kama sisi tunaianza ile watoto wakizaliwa wao wakizala hivyo hivyo tu, yani timu tunajenga ili tupate madaraka fulani ya kusema haya, hiyo ni watu wanao walitokea Ituri Kongo ndo wanajenga timu fulani, lakini hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya watoto tutakao wazaa.
hivi? Official language au lugha ambayo Ituri Boys hii timu nimesikia sikia lugha fulani hapa ambayo sikuelewa inaitwa lugha gani?
Kweli kila mtu waga anaita kwa yali yake, lakini wakati nilizaliwa niliambiwa inaitwa Kigegere. Yeah, so kuna wengine wanaita nani Kikongo sijui mara nini, lakini nadhani ni Kilendu, ndio hivyo wanaita Kilendu, lakini Kigegere kwa official.
Wow. So wewe umekuwa unacheza namba ngapi?
Wakati nilianza nilikuwa nacheza strike namba 9, alafu na nilikuwa kama miaka 9 hivyo. Baadaye nikaangalia ni bora nidake, sababu pale mi hivyo nadaka tu.
So wewe ni kipa. So mchezo wa leo ulionaje? Tatizo limekuwa wapi kwa upande wako? Umeona kuna tatizo lolote ama kila kitu kilikuwa poa tu?
Well, leo yani leo ni yani nashangaa. Cha kwanza wajere wangu wote niliongea nao, sababu mimi ndo captain wa hiyo timu, naongoza timu. So kila watu niliwapiga simu waliniambia wanafika. So baadaye nikapata taarifa ya kwamba kuna mwingine gari yake ikavunjika njiani, wakapata ajali, hawakupata muda kufika. Watu yani kuna timu ilikuwa inatokea nini ya Michigan, wote wakabaki hapo hapo njiani. So ilikuwa ni yani shida tu.
Shida kweli.
Yeah, ndio ilibidi nitumizie watoto ambao hawachezi hiyo timu ya Bay, yani juniors, sababu wajoueur wote wakabaki njiani.
So matokeo ya leo umeonaje? Ni kama mlivyokuwa mlitarajia kungekuwa hivi ama mlikuwa na matarajio ya kuwafunga?
Kweli mi hii ni mara ya kwanza mi ku lose game mwi Kentucky. No, is this Ohio, right? Yeah, hiyo Dayton. Hiyo hapo ni mara yangu ya kwanza ku lose game hapo. Nilicheza na hii timu. Yani kuna timu kadhaa nacheza nao. Mi waga nacheza na kwa naitwa. Nacheza yani state mingi sana sana kama hiyo nini, next week niko na game California, itabidi ni fly huko, so nakuwaga nacheza ma state mbalimbali. Lakini leo nilijua tu tungewapiga, tatizo nilikuwa sina wajoueur. Alafu tulikosa intensity katikati hapo, atmosphere niliangalia kuwa fresh sana, niliangalia wakula wa support wanafika, lakini mimi nilikosa tu wajoueur, so nikakuwa sina cha kufanya, ikabidi tu tushafika hapo, tuwezi tukapoteza gas kutoka huko hadi mnafika hapo eti tuna cancel game, hapana. So niliangalia tu ni bora tuendelee tu.
So unajisikiaje kuona watu, nimeona kuna wababa pale wamekuja kuwatazama pale, unajisikiaje kuwaona wakiwa
Kweli nasikia raha sana sababu najua ukiwa uko na support kutoka kwa wazee wage inaonyesha kitu fulani, una kipaji fulani unakifanya, sababu pale unapata na raha na nguvu, unapata na energy ya kufanya kitu fulani. Lakini kwanza nataka ni yani niko sorry for them sababu tumefika tuna lose, tuli travel, like wao walitokea nini Tennessee, mwenyewe nikatokea Pennsylvania, almost 7 hours to drive right here. So kwanza nawapa pole sababu tuna lose, sio matokeo ambayo nilitegemea, lakini cha kwanza nataka kwanza nipongeze hiyo FC Dragon, man. They got good players. They play. I play with them already. Nishawapiga mara mbili tatu, sikumbuki. Lakini leo tu yani leo nawapongeza, yani nawapa credit.
leo haikuwa siku yenu, lakini mlijitahidi mabao 2-1, hiyo sio mbaya sana.
Yeah. Leo nimewapa credit. Yeah, so walicheza mzuri, wako na intensity, control yote leo, yani walicheza noma sana.
Wakati wowote ambao mnakujaga kucheza na Dragon, waga ni refa huyu huyu mmoja au na nyinyi mshawahi kuleta I mean refa wenu?
Kwa yali yangu, unajua mimi nacheza tu fair play, nacheza kama urafiki tu. So mi sinaga tatizo refu fulani na whistle. Mi yani tu akili yangu ni tu kufanya kitu ya maana, that's it. So mi sinaga tofauti, yani sinaga wasiwasi kusema yes, nataka tu refu wetu awe refu, no. Hiyo sio akili yangu.
So matokeo yote yakitokea huwa hautaanza kufikiria kwamba ametuonea nini na nini.
Hapana, mimi nacheza professional, siwezi fanya hata siku moja.
Hapo saa una jambo lolote la kuambia mashabiki?
Yeyote atakuwa anaangalia hiyo movie kama Niko Bima, naitwa Bima lakini kwa jina kawaida ni Theory. Ndio maana nimwambia Theory, lakini jina langu kwa kawaida ni Bima. Niko goalkeeper, sehemu yote unataka goalkeeper backup yoyote ule, I'm first choice. Anywhere I go I'm first choice. Ila yani samani kwa leo, lakini ila credit kwa UFC Dragon.
Wanakuelewa. Bwana, mimi niseme asante bro kwa muda wako. Tuonane wakati mwingine.
Kwa asante man.
Sawa.
Bye bye.
Yeah. Bwana, huyu alikuwa ni kipa wa Ituri Boys, kama ulivyosikia. Yaani wamejigawa timu, yani wamejigawa wako state mbalimbali, lakini kusema kweli hili swala limenichanganya. Tumezoea kuona kwamba timu zote zinacheza zikiwa zimetoka state moja au city moja, lakini hii kama unavyowaona ni watu ambao wamejitoa state mbalimbali, tena za mbali kweli kabisa. Wanajikusanya na wanakutana kwa sehemu moja ili kuweza kucheza mechi. Bwana, mimi niseme asante na kwa wewe ambao unaendelea kusupport HMG TV, bwana, uwe na siku njema bwana. Mimi naitwa Hussein Omari, yeah.